Injini ya Ukristo ndiyo inayobeba imani ya dini ya Kikristo. Bahati mbaya sana, ndugu yangu Bwana Ndacha ametumia muda mwingi kueleza imani ya Ukristo na namna Ukristo unavyoamini msalaba. Biblia kabla haijafika hapo ilipo, ilitumika miaka 500 kuiandaa, kuitengeneza, kuidesign, kuishape ili Ukristo na Wakristo wamuone Yesu katika sura iliyomo ndani ya Biblia. Na ndiyo maana katika Biblia unakutana na vitabu ambavyo wanatheolojia wa Kikristo wamevishape kwa lengo la kuupromoti na kuutangaza Ukristo. Wameziandaa fikra za Mkristo autambue Ukristo na Yesu kwa njia na muonekano uliofundishwa ndani ya Biblia. Ndiyo maana kwa shepu hiyo Biblia imekuwa inajicontradict yenyewe baadhi ya vitu. Kwa mfano, jana tulikuwa tunazungumzia mada ya Mungu ni nani? Yaani Yesu ni Mungu. Mimi nikathibitisha Mungu ni Allah na Yesu ni mtume wake. Mungu ni Yehova na Yesu ni mtume wake. Yeye akasema hapana, Mungu mwenyewe ndiyo Yesu. Jana amefundisha jamii kwamba Mungu ni Yesu na akaweka misimamo kuwa Mungu ni Yesu. Leo anakuja kuonyesha yule Mungu aliyemtetea jana kafa msalabani. Yaani alikaa muda msalabani akafa, alikaa kaburini masaa kadhaa. Swali linakuja, ikiwa yule Mungu aliyemtetea jana ndiyo Mungu aliye hai, alafu leo anamtetea kafa, haya masaa kadhaa 72 aliyokaa kaburini, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Huu ndio Ukristo ulivyotengenezewa ili Mkristo apelekwe kama gari bovu. Yaani huku anaamini hiki, dakika hiyo hiyo anaamini hiki. Sasa wajibu wetu na lengo letu sisi ni kufundisha. Sisi tunapoisoma Biblia, msingi wetu wa kwanza juu ya kuifahamu Biblia ni kuitazama Qur'ani. Kwa nini imekuwa hivyo? Qur'ani ni kitabu kilichokuja baada ya Wakristo na Ukristo, halina mjadala hilo. Lakini Qur'ani ni kitabu kilichokuja kurekebisha maelekezo yenye mapungufu na udhaifu ndani ya Biblia, kwa sababu Warumi walipoamua kuifanya dola yao na imani ya Kikristo kuwa ni kitu kimoja, wakitumia maandiko matakatifu ya Wayahudi, walilazimika kubadili baadhi ya vitu na vingine kuviondoa kabisa. Mwenyezi Mungu alipomleta Mtume Muhammad ili kuondoa mkanganyiko, ndiyo akampa Qur'ani na akampa maneno haya 5:48 Qur'ani.
Tano. Kazi inaanza sasa.
Twende haraka.
5:48 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndiyo. Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu.
Mungu anamwambia Muhammad, we Muhammad, tumekuteremshia kitabu. Aha.
Kwa ajili ya kubainisha haki.
Lengo la kuletwa Qur'ani ni kuibainisha haki. Kwa nini inabainishwa haki? Kwa sababu kuna watu walipanda batili. Kwa kuwa jamii ilipandwa batili, Mungu ameleta Qur'ani kuibainisha haki ili watu wapate kujua tofauti ya batili na haki, kwa sababu batili haiwezi kumea wala kukaa kwa muda mrefu. Batili haidumu, lakini haki inadumu. Na batili mara zote inapofundisha mawili, ima itapingana au itasema uongo. Ndo kanuni ya batili, na ndiyo tutakachokiona kwenye msalaba. Endelea.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Hii Qur'ani kwanza inataka kutufahamisha, kutuelekeza kwamba kabla ya Qur'ani hii Mungu anatambua kulikuwa na vitabu vya Mungu, yani Torati, Zaburi na Injili. Vitabu hivi Qur'ani inavikubali, inaviamini, inavielekeza, ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kuvihukumia.
Lakini kazi ya Qur'ani pamoja na kuthibitisha vitabu hivyo vilikuwepo, pia inatoa maelekezo, inafanya judgment, inahukumu, inafasiri nini
Kama haya
kama ndani ya kitabu kile, ndani ya kitabu kile kile cha Biblia kile kuna baadhi ya mambo yameharibiwa.
haya haya ndiyo yaliyoharibiwa,
Endelea.
Na haya haya haya
Na mengine katika na mengine katika hayo, na mengine katika hayo
ndiyo yaliyosalimika.
yako maneno yaliyosalimika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani iwe dictionary ya Biblia, kufasiri mapungufu yaliyomo ndani ya Biblia na makamilifu yaliyomo ndani ya Biblia. Ndiyo maana mwanatheolojia yoyote Muislamu msomi akija hapa hawezi kukataa maneno yote ya Biblia, ila atasema yapo ya mapungufu na yapo ya kweli, na atajenga hoja kuthibitisha yepi mapungufu na yepi ya ukweli. Sasa tuzungumze kifo cha Yesu. Nimesema leo nataka nitoe elimu, Ndacha utasoma, wenzako watasoma na dunia itasoma. 4:57 Qur'ani. Mungu anasema nini juu ya kifo cha Isa? Japo yeye alifasiri haya anavyoitaka yeye.
457.
Kitabu cha Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Qur'ani imekuja baada ya Biblia. Wakristo tayari walishafundisha kwamba Yesu kafa. Qur'ani inataka kuwaonesha watu lile tukio si la kweli, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ni Mungu kweli, alikuwepo wakati Yesu anatakiwa kufanyia tukio hilo na aliyaona yaliyokuwa yanataka kufanywa kwa Yesu, ilibidi Mungu atoe statement halisi, ile pure statement ambayo inaelezea kifo hicho kilikuwaje, tukio lilikuwaje na mazingira yakuwaje. Na maneno haya Qur'ani kama kweli yatakuwa ya Mungu, basi yatakwenda kuleta fasiri katika Biblia vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Biblia itatiki kwa hayo ndiyo maneno ya kweli. Endelea.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao Wakristo
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
na Mayahudi. Na hapo wanakuja Wakristo kwa nini? Ieleweke vizuri. Kwa nini nimetumia Wakristo kwenye kipande hiki? Kwa sababu wakati Yesu yuko duniani, taifa lilokuwa linawatawala Wayahudi walikuwa ni Warumi, na Warumi ndio walikuwa wanaitawala lile taifa. Nguvu kubwa ya mafundisho ya Yesu ilipelekea kuwafanya Warumi wa hofu kuvunjiwa taifa lao. Jambo hili lilipelekea wakae chini wakishauriana na wanafiki wachache katika Mayahudi namna watakavyodhibiti harakati za Bwana Yesu katika kuwafanya Wayahudi kumwamini, ili watu waendelee kuwa chini ya utawala wa taifa la Kirumi. Kwa kuwa Warumi hawa mwaka 321-25 ndio waliunganisha dini na taifa la Urumi kwa maana ya mila na desturi kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amewataja kwa ujumla wao Mayahudi na Wakristo kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu. Hakuna anayepinga kwamba Wakristo na Mayahudi ndio wenye kauli ya kuamini kifo cha msalaba cha Yesu. Endelea.
mtume wa Mungu.
Huyo Yesu mwenyewe anasema amemuua, cheo chake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hali mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala
Ndio. Ndio.
Wala
hawakumsulubu.
Andiko la Yesu, Mungu anatuambia hilo tukio alilotakiwa kufanyiwa Yesu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Nakumbuka wakati Mungu anaelezea kisa cha Yesu, nyuma yake tu kuna watu wawili waliuawa tena na taifa hili la Warumi. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chini ya Herode na kichwa chake kachezwa mpira. Mungu hakulizungumza hilo. Lakini pia Zakaria alikuwa ndani ya mti akakata na msumeno akamuua. Warumi hawa. Mungu hazungumzi matukio ya Yohana Mbatizaji pamoja na babake Zakaria. Anazungumza tukio la Yesu kwa sababu anajua ndani ya tukio hili kuna upotovu na watu watapotezwa. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariam, mtume wa Mungu, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Mungu ameendelea kutoa ufafanuzi wa vyote viwili. Msalabani Mungu anasema Yesu hakwenda wala kifo Yesu hakukionja, bali
walibabaishiwa mtu mwingine.
Lakini Mungu anasema hilo tukio si kwamba wakati wa matukio hayo hakuna mfano wa tukio lilotokea, bali wakati tukio hilo linafanyika Mungu alifanya change quota. Mungu mwenyewe ndiyo alifanya change quota, akababaisha mtu kwa nafasi ya Yesu, ili mradi wafanyaji waone wamefanya. Endelea.
Wakamdhani Nabii Isa.
Na wakati wanafanya ili tukio, wale wote walikuwa wanafanya walidhani anayekwenda kufa pale alikuwa Bwana Yesu. Mungu anaendelea kufafanua, endelea.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo,
Na Mwenyezi Mungu anasema, anafafanua sasa. Na kwa hakika wale wanaozungumzia jambo la kifo wanahitalafiana katika jambo hilo. Yaani wale wanaozungumzia msalaba, na ukitaka we Mkristo uzungumzie msalaba, ukitaka Biblia tuibane juu ya kifo cha Yesu, inahitalafiana, kuna mambo yanatofautiana, ili kuthibitisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli, japo Muhammad hakuwepo, kwa kuwa Mungu aliyemfunulia Muhammad alikuwepo siku ya tukio. Mungu anasema wao wanaosema jambo hilo wanahitalafiana, yani kuna mambo katika tukio hilo, hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Sasa tutaiuliza Biblia, ni kweli maneno ya Mungu wa Qur'ani wauaji wanatofautiana katika kuzungumzia kifo chake? Endelea.
Wamo katika shaka nalo jambo hilo,
Na wao wenyewe katika jambo hilo wamekaa juu ya shaka kubwa, hawana uhakika, kwa sababu wakati wa tukio hili kuna vitu vinachanganya, kuna vitu vinafanya misunderstanding, unashindwa kuelewa ukweli wa hili uko wapi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, maliza.
tumalize chini, Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Wao ya kabisa hawana yakini. Kwa sababu gani wanakosa yakini? Kuna vitu vinatofautiana. Endelea.
kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Tena mashaka yenyewe ya kuwa hivi aliyekufa alikuwa Yesu kweli au mtu mwingine?
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Isipokuwa Imani ya Ukristo juu ya Yesu ni dhana, kufa msalabani, sio uhakika.
Na kwa yakini,
Na Mungu anamaliza, anatoa judgment, na kwa yakini, na kwa yakini Ukweli juu ya jambo hilo, Yesu hakufa msalabani, na huo ndio msimamo wa Uislamu.
na kwa yakini, hawakumuua.
Sasa leo tunakwenda kubomoa, tunatia chumvi injini ya dini. Leo ndio mwisho wa injini ya dini. Yesu hajafa msalabani. Ziko sababu za msingi kadhaa zinazopinga habari ya kifo cha msalaba. Ikumbukwe Yesu alikuwa ni Myahudi, na katika 5:17 Yesu anasema, msidhani nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Yesu wakati yuko duniani, sheria iliyokuwa ikimtawala ilikuwa ni Torati. Ndiyo maana aliposema mengi, alipoulizwa alisema, wazijua amri, wazijua amri, wazijua amri, kwa sababu yeye kama Myahudi kitabu cha sheria kilikuwa kinamtawala ni Torati. Injili aliyokuja nayo ilikuwa habari njema. Sasa Torati inasema nini juu ya kifo cha msalaba? Ima mtu awe kafa chini au kafa juu, lakini kakaa msalabani. Torati inasemaje? 21 22 Kumbukumbu la Torati.
21 22 Kumbukumbu la Taurati.
22 Kumbukumbu la Torati. Twende haraka haraka. Ndiyo.
Inasema, akiwa mtu ametenda dhambi.
Kwanza sharti la mtu kuwekwa msalabani kwa mujibu wa kanuni ya Torati ambayo ndiyo sheria ilikuwa inataka na ndio makuhani walikuwa na hukumu watu. Sheria ilikuwa mtu afanye dhambi kiasi cha kufa. Swali linakuja, Yesu aliwekwa msalabani, alifanya dhambi gani? Jibu ni kwamba hakuwa na dhambi. Walimhukumuje mtu kwa dhambi ya kifo wakati hakufanya dhambi hiyo? Endelea.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
Ndiyo, huyo mtu ukamuua, kisha
nawe ukamtundika juu ya mti,
akakaa juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Sharti mtu aliyekaa msalabani azikwe siku hiyo hiyo, kwa sababu
kwani aliyetundikwa
mtu yoyote akiwa msalabani, awe katundikwa yuko hai au katundikwa maiti, kwa lengo la mafundisho ya Torati, mtu yoyote aliyekaa msalabani awe yuko hai au katundikwa kafa,
amelaaniwa na Mungu.
Huyu mtu anakuwa na laana ya Mungu. Maana yake kila mtundikwa msalabani amelaaniwa. Na ndiyo maana kifo cha Paulo na Petero vinatofautiana baina ya 67 na 68 AD. Mwaka 67 alifariki Paulo, alifariki Petero, lakini hakutundikwa, alitundikwa msalabani, lakini Paulo alinyongwa. Kwa nini? Petero alihukumiwa kwa mujibu wa dini yake na Paulo alihukumiwa kwa mujibu wa imani yake. Msalaba ni laana. Sababu ya msingi, Mungu asingeruhusu kifo hiki hata kama ingekuwa ndio ukombozi kwa Kristo. Madhara yake ni kumlaani nabii wa Mungu. Mungu hawezi kuacha nabii wake alaaniwe kwa wewe unayevaa kimini sketi unaenda kanisani, wafu unasema Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mavazi, anaangalia tu moyo wako. Huu ni ujinga wa imani. Yaani Mungu amtie mtu msalabani, wewe unakwenda kanisani kusali, hujachukua udhu, unaishi maisha unayotaka. Haiwezekani. Yesu ni kiumbe mtakatifu, Mungu hawezi kumwacha azolote zolote tu hivyo au wawe tu hivyo ovyo ovyo, tena anakufa kwa laana. Haiwezekani. Haiwezekani. Hii moja ya hoja ya msingi inayopelekea kwamba sisi Waislamu kwa mujibu wa maandiko tunaamini Yesu hakufa msalabani. Na ukitaka kujua tukio hili halikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa ni biashara baina ya Warumi pamoja na Mayahudi ili kuondoa kero ya Yesu ambaye alionekana kuteka watu zama za utawala wao. Kabla ya kumuua, iko mipango ilifanywa. Mipango gani? Yohana 11:47-50.
Yohana 11 47 50.
47 50. Sasa kama mpango wa Kristo mnaokolewa kwa njia ya kona kona na chochoro kama hivi, au Kristo bakini nao, sisi hatuna kazi nao.
Basi wakuu wa makuhani
Basi wakuu wa makuhani hawa sasa ni Mayahudi
na Mafarisayo
na Mafarisayo ambao pia ni Mayahudi, lakini wale wasiokubali Torati wakakusanyika pamoja.
wakakusanya baraza,
Mafarisayo, wakuu wa makuhani, wasomi wa Torati na wale wasiokuwa wasomi wa Torati, viongozi wakakaa pamoja. Endelea.
wakasema,
Wakaanza kuulizana,
tunafanya nini?
hivi sisi katika kukaa kwetu kwa uongozi tulionao na haya anayoyafanya fanya Yesu na taifa linavyomuona kwamba huyu anaweza kutengeneza dola mpya, tunafanya nini sisi? Uongozi wetu una faida gani? Endelea.
Maana mtu huyu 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 afanya ishara nyingi,
Maana huyu Bwana Yesu huyu, huyu Bwana Yesu huyu, huyu Yesu huyu anafanya sana miujiza huyu.
tukimwacha hivi
Kama ataachwa aendelee na miujiza,
watu wote watamwamini,
Israeli nzima watamwamini yeye, Warumi hawatakubali kuona Waisraeli wanamwamini Yesu. Endelea.
na Warumi
Na Warumi wakijua hilo, kwa sababu ndio watawala, watakuja katika madaraka yetu
watakuja watatuondolea mahali petu
na wataondoa utawala wetu wa kuwa makuhani wa kusimamia Wayahudi wenzetu.
na taifa letu.
Endelea. Na taifa zima tutaondolewa, Warumi wataweka watu wengine wa kusimamia jambo hili. Endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Katika wale waliopo pale kulikuwa na kuhani mmoja katika wao, Jina lake alikuwa anaitwa Kayafa,
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Tena yeye ndio alikuwa kuhani mkuu mwaka huo. Yeye ndio alikuwa mkuu wa viongozi wa dini mwaka huo.
Akawaambia, ninyi hamjui neno lolote.
yeye akawaambia, nyinyi Nyinyi hamjui nini cha kufanya, nisikilizeni mie.
Hamjui neno lolote.
Nyie wote wajinga hamjui, nisikilizeni mie.
Wala hamfikiri ya kwamba
hivi nyinyi hamuoni ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
ni bora tumuue huyu Yesu kwa ajili ya kuendeleza huu ulimwengu,
wala lisiangamie taifa zima.
Tufanye hivi kwa lengo ili tusije tukaondolewa katika utawala na madaraka.
Na neno hilo,
na neno hilo alilisema,
hakulisema kwa nafsi yake,
hakusema kwa sababu ya uchamungu, isipokuwa
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule,
alikuwa anatetea madaraka yake. Kumbe mpango wa Yesu ulikuwa ni bidhaa ya hesabu iliyofanywa baina ya wakuu wa makuhani Warumi pamoja na taifa hili kwenda kumsaliti Yesu. Njia gani waliitumia?
Basi Tangu siku ile shauri la kumuua.
inatosha. walifanya Wakapanga shauri la kumuua ili wampate. Walifanyaje? 25:1 Luka 2.
25
1 2 5. Twende haraka.
25:1
2 5, twende haraka. 25:1 Luka. Tuna dakika chache, twende haraka.
Kompyuta yangu imekwama.
25:1 Luka. 22:1, sorry.
Na Maana kompyuta iligoma.
22:1. 22:1.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Ikakaribia sikukuu ya Pasaka. Ukisikia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu ya Pasaka ambayo Waisraeli walivuka kutoka nchi ya Kanaani kuja katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri kuja katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Endelea.
Wakuu wa makuhani na waandishi,
wale wakuu wa makuhani wakiwatumia na waandishi wa Torati,
walikuwa wakitafuta njia ya kumuua.
Wanaendelea sasa kufanya mipango ya kumuua.
Maana walikuwa wakiwaogopa watu,
kwa sababu walikuwa na hofu watu wanamuona Yesu ni mtu wa Mungu, ukimkamata kizembe watu wataandamana, watauana. Endelea.
Shetani akamwingia Yuda,
Shetani akatumia fursa hiyo akamuingia Yuda Tena Yuda huyu anaitwa Iskariot,
aitwaye Iskariot. naye ni mmoja wa wale thenashara.
Tena katika wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Akaondoka
yeye yule Yuda, baada ya kukubaliana akaondoka, akawaambia wale wakuu wa makuhani na majemedari wote wa jeshi
akaenda akasema, na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Akatengeneza mchoro atakavyomkamatisha Yesu.
Wakafurahi.
Wale wakuu wa makuhani wakafurahi kwa tukio hilo,
wakapatana naye kumpa fedha,
wakakubaliana naye kumpa fedha. Inatosha, wala usiendelee. Kumbe mpango wa kukamatwa Yesu ulikuwa ni kutoa fedha, tena kwa nguvu za shetani aliyemuingia Yuda. Ina maana uokovu wa Wakristo katika kuitafuta uzima wa milele wanamtumikia shetani aliyetoa mchango na msaada wa kukamatwa Yesu ili asulubiwe. Mnampa shukurani gani shetani? 1:8 Rumi.
Hii
1:8, hapana, 1:8 Ufunuo. Heshima aliyopewa shetani baada ya tukio hili.
1.
Ufunuo 1:8.
1:8 Ufunuo.
Alipewa heshima
Yuda.
Ufunuo.
Aya.
Au 2:8.
1.
Ufunuo 2:8.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
2:8.
2:8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Na kwa malaika waliopo kanisa Smirna andika. Endelea.
Haya ndiyo anenayo.
Haya ndiyo anayoyanena
yeye aliye wa kwanza.
2:8 hiyo.
2
2:8.
2 2 9 2:8.
Umeanza 8.
Niende 11.
Endelea mpaka 11 au soma 11 tu. Soma 11, 2:11, maliza, muda unaenda.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, napajua ukaapo, ndipo
Endelea. Anapajua akaapo, hapo kanisani ndipo
penye kiti cha enzi cha Shetani.
Takbir. Kumbe baada ya shetani kumwingia Yuda kuwasaidia kufa kwa Yesu, kanisa likapata nafasi ya kuwa wamempa shetani kiti cha enzi ndani ya kanisa. Yaani kumbe shetani anakaa kanisani. Biblia hiyo, sio maneno yangu.
Itakuwa iko
Hii ndo heshima mliompa baada ya kufanya mchakato huo. Mungu anasema shetani kawapoteza, Yesu hakufa. Shetani kawapoteza, Yesu hakufa. 26:36 Mathayo. Haraka haraka.
26:36 Matthew inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Aha.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Endelea. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, utakavyo wewe.
Endelea. Ndiyo. Akisema, ikiwezekana, walakini bali Bwana Yesu baada ya kugundua wahuni wamepanga mpango wa kumweka katika kifo, tena kifo cha kumdhalilisha, yeye alichofanya ni kumrudia Mungu. Anataka msaada, akafanya ibada ili kumrudia Mungu ampe msaada. Mungu alikubali shetani mpango wake na wahuni wachache kwa akili za Kikristo, au alifanya mabadiliko ya jambo hilo kwa akili za Waislamu kuwa hakuuawa? Waebrania 5:9 anzia 7.
5:7 Waebrania.
Waebrania. Ndiyo.
Yeye siku hizo za mwili wake
Huyo Bwana Yesu katika uhai wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
aliomba dua kwa yule anayeweza kumwokoa.
na kumtoa katika mauti.
Alimuomba dua Mungu pekee mwenye uwezo wa kumwokoa mtu na mauti.
Maombi
Alifanya maombi sana, alifanya dua sana,
na dua pamoja na kulia sana na machozi,
alilia sana machozi kumwambia Mungu. Ilikawaje?
akasikilizwa kwa jinsi, akasikilizwa, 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 akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Vipi? Vipi? Rudia. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa nini alisikilizwa? Kwa nini alisikilizwa? Kumbe alisikilizwa kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu. Kama nyinyi mnaamini Yesu sio mcha Mungu, alikufa kwa nguvu za shetani, basi mnautumia msalaba na akili zenu. Mungu amemwokoa Yesu kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hakufa msalabani. Kwa kuwa hakufa msalabani, hata kufufuka automatically imekwisha. Maana hawezi kufufuka mpaka kwanza afe. Kwa hiyo kwanza teteeni kufa, alafu tuangalie kafufuka. Hatuwezi kujibu swala la kufufuka kabla hajafa. Wassalamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Takbir. Nilisema kuna mwalimu na mzungumzaji. Sasa mwalimu kafundisha, mwalimu kafundisha, alafu tena aliyefundisha ukiachilia ni mwalimu ni daktari. Sasa kazi inakuja kwa mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyekiti mwenza hapa amemnadi Dr. Sulle kwamba ni mwalimu, lakini ikumbukwe kwamba kuna mwalimu na mkufunzi. Nimwite mkufunzi ambaye atakuja katika mahali pa kusawazisha sawazisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mtumishi. Mkufunzi wa Dr. Sulle anapanda. Msawazishe vizuri.
Kwanza kitu ya kwanza ninashukuru kwa sababu Sulle hajaguza Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri iliyosema Allah alimuua Yesu siku tatu na siku ya tatu akamfufua, hajaguza. Sasa kile ambacho amesema, alianzia kwanza na Qur'ani, akasema hizo vitabu zingine zote ziliharibiwa, lakini iliyobaki sasa ni Qur'ani na maneno yaliyobaki yako ndani ya Qur'ani. Sasa mimi nataka niulize sasa, ni kweli Mungu anaweza akashindwa kulinda vitabu nne alafu akalinda kitabu kimoja? Kwanza msomaji nisaidie Qur'ani 74:24. Qur'ani hatuwezi kuitegemea kwa sasa. Mimi wanaambia watu wekeni Qur'ani mbali na watoto. Soma hiyo.
74:24.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Twende.
Katika 74:24 kitabu ni cha Qur'ani.
Changamka.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi,
Na akasema hakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi
ila ni uchawi.
Ati ni nini?
Ila ni uchawi.
Ati ni nini?
Ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Alafu anasema tajwidi salimika. Uchawi ulienda kwa vitabu na si mada hiyo. Nimekupa kitu inaitwa Panado. Alafu akaja akatoa Qur'ani 4:157. Ile Qur'ani usisome. Ile Qur'ani 4:157 nilikuwa nimetangulia kuisoma na nikasema hiyo Qur'ani haijasema Yesu hakufa, imesema hawakumuua. Nikaahidi nitasilimu na nitasilimu akitoa andiko Yesu hakufa. Nimeketi pale na goja hajatoa. Sasa hilo andiko naomba sasa nikufundishe hilo andiko. Wewe unasema kulingana na Allah mtu hawezi kufa kwa ajili ya mtu mwingine kulingana na Allah. Lakini huyo Allah Yesu ndiye alikuwa auawe. Allah akachukua sura ya Yesu akapandika mtu mwingine, huyo mtu mwingine akafa badala ya Yesu. Huoni mnajichanganya? Kwa nini huyo mwingine afe kwa ajili ya Yesu na Yesu asikufe kwa ajili yetu? Muone mnajichanganya. Huyo mwingine alikufa kwa ajili ya Yesu, kwa nini Yesu asikufe kwa ajili yetu? Hiyo ni mchezo wa karubandika. Sasa ile kitu iko ni hapo, alibabaisha. Msomaji, siku naye kubabaisha aliyotoa, ati walibabaishiwa mtu mwingine.
Mwalimu, ndio ndio Ndio.
Nisaidie Qurani 3:7 nikuonyeshe aya kubabaisha hamfai hata kutumia. Soma hiyo
3:7, kitabu ni cha Qur'ani.
Maliza.
Qur'ani inasema hivi katika sura ya 3 mstari wake ni wa 7.
Maliza.
Inasema inasema hivi, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani.
Maliza.
Ndani yake zimo aya mahkam nyepesi, nyepesi, ndani yake muko aya muhkam nyepesi,
Mukam chepesi kufahamika,
ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki.
Maliza.
Na ziko aya zingine mutashabihati.
Kumbe ndani ya Qur'ani kuna aya zingine mutashabihati. Zinababaisha.
Zinababaisha.
Maliza.
Kama habari za akhera, za peponi, Na za motoni, na mengineyo.
Maliza. Maliza.
Ambayo yamehusika na roho.
Ati
ambayo yanahusika na roho.
Maliza.
Wale ambao nyoyoni mwao kuna upotofu, wanafuata zile zinazobabaisha.
Kumbe ukiona Muislamu anatumia aya kubabaisha, moyoni wake kuna nini?
Muna upotofu.
Kwa sababu Qur'ani kuna aya za
kubabaisha.
Alafu akatoa aya walibabaishiwa mtu mwingine, Kumbe ile inatumika na watu
Mtu mwingine. wapotofu.
Wa kwanza ni Sulle. Sasa akaja Akatoa 21 22 Kumbukumbu ya Torati. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa na akatundikwa kwa mti, mzoga wake usilale hapo, kwa maana aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa. Akasema kumbe mtu akutundikwa lazima awe na dhambi. Sasa kwa nini Yesu atundikwe na hana dhambi? Sasa Yesu alitundikwa na hana dhambi, kwa nini? Wakorintho wa pili 5:21. Hakuna hoja yako mimi sitajibu, lakini hakuna yangu utajibu. Soma hiyo.
Inasema hivi 5:21, kitabu ni cha Wakorintho wa pili.
Soma.
Biblia inasema, Yeye asiyejua dhambi,
Inasemaje? Yeye Yesu hajui dhambi,
alifanywa kuwa dhambi
alifanywa kuwa dhambi Kumbe Yesu alienda msalabani, maana alifanywa
kwa ajili yetu. kuwa dhambi, dhambi, kuwa dhambi yetu, msalabani.
alikuwa hana alifanywa kwa ajili akaenda Nimemjibu.
Kash.
Akaida ya pili akasema amelaaniwa, mtu ametundikwa mtini amelaaniwa. Yesu umelaaniwa ama hujalaaniwa? Galatia 3:13.
Wagalatia 3:13.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 3:13, kitabu ni cha Wagalatia.
Maliza.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Yesu alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa kuwa alifanywa laana.
Ati
alifanywa laana.
Kumbe Yesu hajalaaniwa, alifanywa Kumbe mtu anatundikwa mtini, amefanyaje?
laana. Amelaaniwa.
Yesu alifanywa Yesu hajalaaniwa, alifanywa Akaenda Nimemjibu.
laana. laana. msalabani. Kash.
Haya, tukuje 5:7 Waibrania. 5:7 Waibrania amemalizia kusema Yesu alikufa. Hiyo andiko Sulle haisemi Yesu hakufa. Hebu sikiliza vizuri. Si unaona hawa watu, unaona? Wewe nyinyi angalieni, hawa watu nimewalemea mimi nakwambia. Nimewalemea kabisa, angalieni wengine hawatulii. Sasa hata utasikilizaje? Ndio jibu. Soma msomaji hiyo.
5:7.
5:7 Waibrania.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Simama. Ukisikia mtu ambaye ako ndani ya mauti anatolewa ndani ya mauti. Ako ndani ya mauti ama nje?
Ndani ya mauti.
Sio nje ya?
Sio nje ya mauti.
Alikuwa anaomba atolewe nje, ndani ya?
Ndani ya mauti.
Alikuwa ndani ya?
Ndani ya mauti.
Haya, soma 8 sasa.
Inasema hivi. Na ingawa ni mwana.
Sasa Sulle, sikia sasa. Umesema mimi nilisema yule Mungu Baba ndiye alikufa, sikusema hivyo. Andiko ile inasema ingawa ni mwana. Ingawa ni mwana.
Inasema ingawa ni mwana, Alijifunza kutii.
Maliza. Alijifunza kutii
kwa mateso hayo yaliyompata.
Sasa hapo Sulle hakufika na ungetuambia mateso ilimpata akifanya nini? Maana alipatwa na mateso. Ingawa ni mwana, alipatwa
na mateso.
Kwa hivyo Yesu alikufa na akatolewa ndani ya
ndani ya mauti, akafufuliwa.
ndio Hey, alitolewa ndani ya mauti, alifufuliwa. Sasa wewe nikufundishe Kiswahili, nikufundishe dini, unani? Leo nitakufundisha bure, kesho utalipa. Hata uko na pesa mingi ya majini, ikifika kwangu na ikosha na damu ya Yesu. Inakuwa si ya majini tena, inakuwa ni yangu. Sasa msemaji, Sasa mimi zile hoja ambazo nilizokuwa nimezitoa hakuguza.
Mwalimu.
Yeye anakuja anasema Yuda aliingiwa na
shetani,
akaenda
kumsaliti Yesu.
Kumsaliti Yesu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Yuda alimsaliti Yesu
akauawa Na shetani.
baada ya kuingiwa na shetani. Shetani ndiye alimvua Yesu?
Hapana.
3:13 Matendo ya Mitume. Kweli shetani alimuingia Yuda na kweli Yesu akasalitiwa akauawa, lakini Mungu akamfufua.
3:13.
Huo ndio ushindi tunapata kwa ufufuo wake. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:13. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato
Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Safi. Hey. Mulimsaliti na kumkana mbele ya Pilato
alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali nyinyi mkakana yule mtakatifu,
Ehe. Ndio. Mkamkana Yesu ambaye ni mtakatifu, yule Yesu ambaye ni mwenye haki,
yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji,
wakataka wapewe muuaji,
mkamuua yule mkuu wa uzima,
wakamuua yule mkuu wa uzima, ati ati hey.
ambaye Mungu ambaye Mungu ambaye Mungu amemfufua katika wafu.
Unaona Mungu alimfufua nani sasa huyo? Huyo ni nani ambaye Mungu alimfufua? Nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Mungu alimfufua mwanawe. Unaona Muhammad bado angali kaburini kwa sababu hakuwa mwana wa Mungu. Kama angekuwa ndiye mwana wa Mungu angefufuka, angekuwa kwa kaburi. Mungu alimfufua mwanawe. Soma hiyo.
Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10.
Ehe.
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi tulivyokuwa tukiingia kwetu na jinsi mlivyokuwa mkigeukia Mungu, mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na mkamngojea mwanawe
Ndio. Ehe. Maliza. Ehe. Maliza. Twende. Ehe. Maliza. Na mkamngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye
kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu.
Kumbe tunamngojea Yesu kutoka wapi?
Kutoka mbinguni, Alimfufua katika wafu.
Ambaye Mungu alifanyaje? Ameitwa mwana.
Mwanaye,
Kwa hivyo yule aliyetukufia si mwanadamu, ni mwana wa nani?
si mwanadamu, Mwana wa Mungu.
Na yule alifufuliwa ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mbona hizi maandiko muoni? Na mnasoma soma hapo, mko na Biblia, mko na Biblia. Hizo maandiko mnavaa miwani ambayo muoni kabisa sule. Wewe siku Mungu atakuja atakuhukumu kwa sababu unatumika kudanganya watu. Biblia uko nayo unaisoma. Hiyo maandiko mbona usisome? Mungu alimfufua Yesu. Biblia inasema Mungu Yesu alikufa. Hiyo maandiko mbona usomi? Alafu nikatoa 3:55. Rudie 3:55 baruani. Alafu usome Ibn Kathiri. Isome tu Ibn Kathiri.
Acha tufungue zote.
3:55. Hiyo ni hoja yenye muguzi.
Yeah.
Hata mkitafuta komiti, si unajua mko hapo komiti. Hamugusi. Sijui yote komiti inawasaidia nini?
Inasema hivi.
Twende.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakuua,
wewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ndio nikasema waliosema wamemuua hawakumuua. Yule aliyesema atamuua ni Allah. Na kupitia wasomi wa Kiislamu wanasema Allah alimuua siku ngapi?
Siku tatu.
Soma tusikie.
Inasema inni mutawafika, mimi nitakufisha.
Ehe. Inni mutawafika, Twende.
Maanahu, maana yake mumituka.
Ehe. Ndio. Twende.
Waqala Ibnu Ishaqa, na anasema mtoto wa Ishaqa, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, amatahu Allahu thalathati ayami,
Ehe. Maliza. Maliza. Hey. Mungu alimuua Yesu siku tatu.
thumma ba'athahu, kisha akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Ehe. Hey. Kweli kweli, nyinyi ni watu wa saburi gani? Kwa sababu ehe,
Tafsiri nyingine 3:58.
ndio.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Ehe, lisilo Hizo ni Korani ngapi?
Qurani 3.
Zimesema Yesu alifanyaje?
Amekufa.
Wanaguza Ni kama ziko na bomu.
Hawajagusa.
Mnaziogopea nini? Mnaziogopea nini hizo? Tumezisoma hapo mugusi. Kama nyinyi wa kweli na mko komiti ya walimu, uzeni hapo. Mimi nimejenga hoja muguzi, hoja zote zake nimejibu. Nimeanza alisema hivi, nikajibu. Ameanza hivi, akajibu. Sasa namaliza na Yesu 21:16 21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Nimalize nikakae. Ehe. Ya kwamba na maliza twende hey, Sasa Yesu alikuwa na shetani, ndiye aseme ya kwamba ataenda ateswe, akufe, alafu afufuke. Tunasema tuko na shetani. Alafu akasoma 2:8, 2:8 Ufunuo, ati katika kanisa kuna kiti ya shetani. Ni Kiswahili hujui. Hapo inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Kanisa lina malaika.
Nyinyi msikitini ndio mko na shetani, kwa sababu majini si mashetani, si mko nao huko kwa msikiti? Si ulisema wazirimu hata wewe unawatumia? Wewe umewahi sikia mimi nikisema kwa kanisa natumia majini kweli? Si ni nyinyi mko nao? Lakini kanisa hilo ambalo liko na malaika, hapo karibu kulikuwa na msikiti uko na shetani.
Kuna shetani.
Ilikuwa imekaribiana na msikiti hapo. Lakini ndani kulikuwa kanisa kuko na malaika, lakini msikiti iko hapa, shetani ilikuwa hapo karibu na kanisa hapo. Haya, Mungu awabariki.
Halo, halo, halo. Huyo ndio mkufunzi. Unajua bwana, mtu ambaye ana roho wa Mungu, yeye ni mkufunzi, huwafundisha hata wale wanaojidai ni walimu. Amepita mle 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 na nyundo ile ile. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tupunge kidogo mikono. Haleluya. Naam, huu ndio mdahalo wa kielimu. Naam. Sasa nimkaribishe ndugu yangu huyu anaye ni mdogo kwa umri, lakini eti ananiambia mimi mdogo. Yaani dini zingine za ajabu. Yaani ni mdogo kweli, lakini hapa anajitutumua eti mimi ni mdogo wake. Ngoja nikupatie rafiki yangu uendelee. Ni mzee Abdallah huyu.
Takbir. Kasema ni mdogo wangu alafu ni mzee. Sijui mnaelewa lakini.